Kama kuna mapepo wa kuharibu biashara, kuna malaika wa kutengeneza hiyo biashara. Kama kuna majini yanaweza kuleta wateja kwenye duka la mtu, kuna malaika wanaweza kuleta wateja kwenye duka lako. Waebrania 1:13 anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu? Malaika ni roho. Malaika ni roho ambao wanatumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu. Malaika ni roho. Angels are spirits. Malaika ni roho. Kwa unapaswa kutambua malaika ni nini? Malaika ni roho. Roho zitokazo kwa Mungu ambazo zimetumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu. Watakaorithi wokovu ni watu gani? Ni mimi na wewe. Sema amina. Kwa manake yeyote ambaye ataurithi wokovu, ameongelewa hapa kwa habari ya kurithi wokovu, kuna malaika wametumwa kwake kuhakikisha wanahudumu naye ama kuhakikisha wanamhudumia. Lakini je, hao malaika waliotumwa kwa wana wa Mungu wanajua kuwatumia, wanajua kutumika nao, ama ni roho tu zipo zimekuja kwao ili mradi? Anasema malaika ni roho watumikao. Kazi yao ni nini? Kuwahudumia, kuhudumu kwa wale watakaorithi wokovu. Kwa hapo ulipo kuna malaika umetumwa kwako kuhakikisha wanakuhudumia. Lakini changamoto ni ipi? Hata kama ungekuwa umepewa gari, kama hujui kuliendesha, litakuwa ni ua tu, litakuwa ni pambo tu. Halitokuwa na maana yoyote mpaka utakapojua kuliendesha ndio linaweza likawa na manufaa kwako. Tuko pamoja? Kwa ndivyo ilivyo pia na kwa malaika. Wako malaika ambao wametumwa tangu wakati ule umeokoka, umempokea Yesu. Kuna malaika walitumwa kwako kuanza kukuhudumia katika maisha yako ya kiroho, kuanza kukuhudumia katika safari yako ya wokovu. Lakini malaika hao pamoja na kutumwa kwako, kama hujui kuwatumia, watabaki kuwa mapambo kwako. Ndio maana leo Roho wa Mungu amenituma nikufundishe namna ya kuwatumia hao malaika na waanze kuleta manufaa kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina iliyo haya hapa. Na kama tumejifunza malaika ni roho, it means malaika wanaweza kuvaa umbo. Roho ni kitu ambacho kinaweza kuvaa umbo la aina yoyote. Tunasoma kwa yule mama mmoja, kwa yule mtu ambaye alikuwa na mapepo katika mlima wa Gerasi, alikuwa na mapepo. Wakauliza wewe nani? Akasema jeshi. Baadaye alivyoyatoa yale mapepo yakaenda yakakaa kwenye nguruwe. Kwa manake roho inaweza ikachukua umbo lolote na ikakaa. Kwa malaika kama ni roho, it means wanaweza wakachukua umbo la mtu yoyote, umbo la chochote wakakaa. Sema amina iliyo haya hapa. Kwa ndio maana saa nyingine unaweza ukakutana na mtu ukadhani umekutana na mtu, kumbe umekutana na malaika. Saa nyingine unaweza ukakutana na mwanadamu, naongea na watu hapa, ukahisi umekutana na mwanadamu, kumbe umekutana na malaika. Kwa sababu malaika ni roho, it means wana uwezo wa kuvaa kitu chochote, wana uwezo wa kuvaa umbo lolote na wakatembea na wakafanya kazi kwenye maisha yako na wakakuhudumia kwenye maisha yako. It means kama roho hao wanaweza kuvaa hata umbo la mwanadamu, wanaweza wakamvaa mtu akakuletea hela hata jioni ya leo. My God. Malaika wanaweza kuvaa umbo. Biblia inasema malaika ni roho waliotumwa. My God. Mwambie mtu mmoja, Mungu anakupenda hadi amekutumia malaika. Anasema hao wote ni roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu, wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu. Hapo ulipo umetumiwa malaika wa kuhudumia, kwa sababu wewe ni mmoja wa urithi wa wokovu. Kwa kuna malaika automatically moja kwa moja ambao wametumwa kwako. Wako malaika wa aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wa aina mbalimbali. Kuna malaika wa habari njema, kuna malaika wa vita. Tuko pamoja? Kuna malaika wa habari njema, kuna malaika wa vita, kuna malaika wa uchumi. Yaani katika mambo ambayo unahitaji, katika kila kitengo unachokihitaji, wapo malaika ambao wamewekwa.
Watu wengi wanadhania kwa sababu ni malaika basi atakuwa anaweza kufanya kila kitu. Hapana. Tunajuaje kwamba malaika wote si malaika wa vita? Ukisoma kuna malaika mmoja alitumwa kuleta taarifa kwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Alikamatwa kwenye anga na mapepo asiweze kuja kuleta taarifa hapa duniani. Kwa it means yule alikuwa ni malaika ambaye hajui panga, ila anajua tu habari za ujumbe. Anajua tu kufikisha taarifa. Na huyo na malaika hao wako chini ya malaika mmoja anaitwa Gabriel. Sema amina iliyo haya. Sasa sitokutajia majina ya malaika walioko nje ya Biblia. Gabriel ni malaika mkuu, kwa manake chini yake wako malaika. Mikaeli ni malaika mkuu, manake chini yake pia wako malaika wanaotumika chini yake. Manake akitaka kufanya kitu, akitaka kufanya kazi, kama kuna mambo yanahitaji kushughulika, si kila mahali atakuja Mikaeli. Kuna mahali atawaagiza malaika wake. Amina yako ni kama imerara. Kwa mfano kuna kinyamkera kimekuja nyumbani kwako tu kukusumbua, afe tunaita malaika Mikaeli, kweli? Malaika mkuu aje kusaidia na hicho kinyamkera. Bwana Yesu asifiwe. Atatuma tu malaika wa kawaida ambaye ana uwezo wa vita, atakuja atakusaidia. Kwa nataka ni wataarifu wana wa Mungu, vita yetu si katika damu na nyama. Vita yetu ni katika roho kama Efeso isemavyo. Manake kama vita yetu ni katika roho, tumepewa roho, sema amina iliyo hai, za kuambatana nao katika ulimwengu wa roho kuweza kushinda vita hapa duniani. Na nakuombea jioni ya leo ukajua namna ya kuwatumia malaika katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Nisikilize ili somo vizuri, litakusaidia. Mnasikia mambo ya chuma ulete, mnasikia mapepo hao wote, mnaona watu wamevaliwa mapepo, mnaona watu wanasumbuliwa na mapepo. Ni vitu ambavyo watu wamekaa wakavitengeneza wakavituma. Kuna mtu unaongea naye hapa? Mtu anakaa huko anatuma pepo kwa fulani, anatuma majini kwa fulani. Kwa unashangaa mtu kavaliwa na majini, mtu kavaliwa na mapepo, yametumwa. Yamvae tu yamtese. Mengine yanatumwa kuharibu biashara, mengine yanatumwa kuharibu kazi. Kama kuna mapepo wa kuharibu biashara, kuna malaika wa kutengeneza hiyo biashara. Kama kuna majini yanaweza kuleta wateja kwenye duka la mtu, kuna malaika wanaweza kuleta wateja kwenye duka lako. Kama kuna majini yanaweza kutumwa yakafanya kazi fulani, na pia wapo malaika ambao wanaweza kutumwa kufanya kitu fulani. Kuna mtu unaongea naye hapa? Hawa wa ufalme wa giza wamejua namna ya kutumia malaika wa giza. Unaposikia mapepo, majini, wale ni malaika wa giza. Ni wale malaika walioasi. Wakati ule shetani ameasi. Naongea na watu hapa. Unajua uasi na usaliti ni vitu viwili tofauti. Uasi na usaliti ni vitu viwili tofauti. Sema amina nzuri hapa. Usaliti ni kama Daudi, ni kama Yuda alichokifanya. Alimuuza Yesu. Ule tunaita ni nini? Ni usaliti. Uasi ni kutaka kumpindua mtu kwenye nafasi na ukae wewe. Huo tunauita ni nini? Ni uasi. Lakini usaliti ni kwenda kinyume na nani? Na mtu. Kwamba unaenda kinyume naye tu, yani naamua tulipanga mambo yetu vizuri, sasa naamua kugeuka naenda kufanya mambo mengine. Huo ni usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uasi ni kutaka ile nafasi mtu alionayo kutaka kumpindua. Kwa ndicho shetani alichotaka kufanya, alitaka kumpindua Mungu. Kwa ule unaitwa ni uasi. Sasa wakati ule anaondoka duniani, wako malaika waliokuwa chini yake alioondoka nao. Sasa hao malaika, kuna malaika wanaooperate mpaka leo hapa duniani, yanaitwa ni mapepo. Na hayo ndio utakuta yamewavamia watu, yanawateka watu, yanawashambulia watu. Ndio yanatumwa kuharibu biashara za watu na kazi za watu. Na sisi tutaweza kuwaagiza malaika ambao wanaweza kutufanyia kazi kama tunavyotaka, wakaweza kuyadhibiti hayo mapepo yanayotembea kwenye ulimwengu wa roho na kuharibu maisha ya watu. Sema amina inayoeleweka hapa. Kama malaika kama mapepo yanaweza kutumwa, majini yanaweza katumwa yakaenda kuharibu biashara ya mtu, yakaenda kuharibu kazi za mtu, yakaenda kuharibu ndoa za mtu, vile vile malaika wapo ambao wanaweza kutumwa kufanya kazi kinyume chao. Nani yuko tayari kujifunza habari za malaika? Sasa wengi kama mmekuwa mkiingia kwenye maombi kuomba habari za malaika, naagiza malaika, baadaye ulichoagiza unaona ni kama kitendeki. Leo nitakuja kuambia malaika wapo kwa ajili gani na kwa nini wapo. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, ukiwaona malaika sehemu yoyote, malaika watakuwepo hilo eneo kwa sababu ya kusudi maalum. One, kwa sababu ya kusudi maalum.
Kama kuna kusudi maalum ama kusudi la Mungu, lazima malaika watakuwepo kwenye hilo eneo. Kwa mfano hapa tulipo, amuonagi tunawaalika malaika. Yaani kile kitendo cha kwamba kuna kusudi maalum hapa, kuna kusudi la Mungu hapa, tayari malaika wapo hapa kutulinda. Haleluya. Kuna malaika hapa, wapo hapa. Kwa sababu tuko kwenye kusudi maalum, tuko kwenye kusudi la Mungu. Kwa malaika huwa wanaonekana pale ambapo kuna kusudi la Mungu ama kuna kusudi maalum. Nitakusomea. Popote tulipoona malaika wakifanya kazi, aidha kulikuwa kuna kusudi la Mungu ama kuna kusudi maalum. Luka 1. Fungua kitabu cha Luka mstari wa kwanza. Nitakusomea hapo 1:26 kwa haraka. Luka 1:26 anasema mwezi wa sita ambao ndo huu, Bwana Yesu asifiwe. Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu aliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza tunaona malaika wanatenda kazi ni pale ambapo kumekuwa na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina iliyo hai hapa. Malaika wanaonekana, nimesema namba moja, pale penye kusudi la nani? Kwenye kusudi la Mungu. Popote penye kusudi la Mungu malaika wataonekana. Waamuzi 13 mstari wa 3. Kwa kile unachokifanya kama kina kusudi la Mungu ndani yake, lazima kuna malaika watatumwa hapo. Ama utawaona malaika ikiwa kuna kusudi wametumwa kwa ajili ya kufanya kitu fulani hapo ama kwa ajili ya jambo fulani. Waamuzi 13:3 anasema malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa huu tasa huzai, lakini utachukua mimba nao utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu chochote kilicho najis. Kwa tunaona malaika mahali walipokuwa wanatokeza kwa sababu ya kusudi la nani? La Mungu. Sema amina kama tunaelewana hapa. Kwa pamoja malaika wametumwa kutuhudumia sisi tutakao urithi wokovu ama sisi warithi wa wokovu. Haimaanishi sasa tunaweza tukawatuma kutufanyia chochote. Kwamba sasa umekaa nyumbani hapo, umekaa sebreni, unamwambia malaika nenda kaniandalie chakula niletee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mmetumwa kunihudumia. No. Kuna vitu ambavyo wanaweza kufanya na kuna vitu hawawezi kufanya. Kwa namba moja, unapaswa kujua popote utakapoagiza malaika kufanya, ikiwa watafanya kile ulichoagiza kufanya, hakikisha ndani yake kina kusudi la nani? La Mungu. Kama ndani yake kina kusudi la Mungu, malaika wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, namna kuwaona malaika ama njia pengine ambapo unaweza ukawaona malaika. Nimesema namba moja ni kwenye kusudi la Mungu. Namba mbili, madhabahu. Eneo lolote ambalo kuna madhabahu ya Mungu, lazima malaika utawaona hapo, na nitawaonesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuinteract na malaika, ili malaika watumwe kwako, waje kwako, lazima iwe ni kusudi maalum ama ni kusudi la Mungu. Lakini nje ya hapo bado unaweza ukainteract nao, bado unaweza ukawasiliana nao, bado unaweza ukaongea nao na mkafanya shughuli mbalimbali. Njia ya pili ambapo ukitaka hata sasa hivi kuwaona malaika, hata sasa hivi ukataka kuengage kwa malaika, kuwasiliana nao, kuengage nao, yani kuinteract nao, ni kwa njia ya nini? Ya madhabahu. Takuonesha. Fungua Mwanzo 12. Madhabahu. Unataka kuwaona malaika, engage madhabahu. Hata sasa hivi ukisema nataka nikutane na malaika, kwa nini? Nilishawafundisha madhabahu sio mahali ambapo wahubiri husimama na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya madhabahu sio mahali ambapo wahubiri husimama na kuhubiri Injili. Maana ya madhabahu sio mahali ambapo pamejengwa tu paimeinuliwa tofauti na pengine. Maana ya madhabahu ni mahali ambapo uungu unakutana na ubinadamu. Uungu unakutana na ubinadamu. Mambo ya rohoni yanakutana na mambo ya mwilini. Ni kwenye eneo la madhabahu peke yake. Sema amina, inaeleweka. Kwa mahali pa kwanza ambapo utawaona malaika ni mahali ambapo kuna kusudi la Mungu.
Lakini mahali pa pili ambapo utaona malaika ni pale ambapo imewekwa nini? Madhabahu. Mwanzo 12, tusome hapo mstari wa 7. Anasema Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Pigia mstari hilo neno mashariki wa Betheli. Akaipiga hema yake, ilikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Kwa kama ni Biblia yako pigia mstari neno Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Betheli. Sasa alafu twende Mwanzo 28. Hiyo ilikuwa ni Mwanzo 12. Ibrahimu amejenga madhabahu Betheli, amejenga madhabahu Betheli baada ya kuwa Mungu amemtokea. Sasa tunaona, twende kwa Mwanzo 28 mstari wa 10. Tuko hapo, nitakusomea. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Nataka wanafunzi hapa, sijui kama wapo. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akataa jiwe la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini, na katika wewe, katika uzao wako, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyasoma hayo maneno vizuri, kuna mtu naongea naye hapa au niko pa peke yangu hapa? Sema amina kama tuko wote. Ukiyasoma hayo maneno vizuri ambayo Yakobo alikuwa anaambiwa, ni maneno yale yale aliambiwa pia Ibrahimu, si ndio? Anasema na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ni maneno yale yale aliambiwa Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa jiwe lile aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli. Unasikia hilo neno? Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza liitwa Luz. Bwana Yesu asifiwe. Betheli, tunaona Ibrahimu mwanzoni alimjengea Bwana madhabahu, na eneo ambalo alimjengea madhabahu liliitwa Betheli. Ni miaka imepita, ni muda umepita. Kumbuka Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu, tuko pamoja? Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu. Tunaona Yakobo amemaliza kufika pale pale Betheli, anaenda anashika jiwe anaweka, baada ya kuwa amelala. Naongea na watu hapa, anaona malaika wanapanda na kushuka. Baadaye anasema hakika mahali hapa ni lango la mbinguni na sikujua. Kumbe hapa duniani kuna malango ya mbinguni ambapo malaika wanaweza kuwa wanapanda wanashuka, ambapo unaweza ukafika ukaongea na Mungu. Sema amina inayoeleweka hapa. Madhabahu hii ni sehemu mojawapo ya lango la mbinguni katika jina la Yesu. Anasema na mahali pale akapaita Betheli. Angalia connection iliyopo. Ibrahimu alijenga madhabahu Betheli, alafu mjukuu wake amesafiri huko kwenye mienendo yake, huko kwenye mambo yake, hajajua pale alipolala ni mahali ambapo babu yake Ibrahimu alijenga madhabahu. Alafu analaza kichwa pale. Maneno yale yale Mungu alimwambia Ibrahimu ndio maneno yale yale anamwambia Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu mahali alipolala ndipo mahali Mungu alikutana na Ibrahimu.
Ndipo mahali madhabahu ilikuwa imejengwa. Naongea na watu hapa. Kwa eneo jingine ambalo unaweza kukutana na malaika, unaweza ku interact na uungu ni kwenye madhabahu.